Siku iliyokuwa inasubiriwa na kila mmoja, siku ambayo ilikuwa inafikiriwa na kila shabiki wa mpira wa miguu hapa Tanzania, Afrika ya Mashariki, barani Afrika pamoja na duniani kote. Sasa siku ile ambayo imesubiriwa imewadia, ambayo ndiyo leo. Sasa tayari kila timu imejipanga kwa ajili ya kusaka ushindi. Sasa ni moja kwa moja tunakwenda kutazama hapa kikosi cha Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Yanga. Ni mechi ya dabi, ni mechi ambayo watu wanatoa kweli macho kuelekea mechi hiyo. Na kwa upande wa mwalimu Robertinho amekuja na mfumo wake pendwa wa 4-2-3-1. Hasa ni mfumo ambao tunasema kwamba ni wa kisasa kutokana na namna ambavyo Simba anakuwa anacheza. Sasa kabla sija kwenda kutazama moja kwa moja kikosi cha Simba dhidi ya Yanga, nikukumbushe tu hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Instagram pamoja na Facebook natumia Chicharito JR Presenter. Karibu tuangazie kikosi cha Simba dhidi ya Yanga. Kwa upande wa golini, Beno Kakolanya. Klabu ya Simba wanafahamu kwamba ni mchezo muhimu baada ya Aishi Manula kupatwa na majeraha, hayupo vizuri kwenye mchezo huu. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu Robertinho hana chaguo, ni kumpa moja kwa moja nafasi upande wa Beno Kakolanya, yani golini. Ni golikipa mwenye uwezo wa hali ya juu, ni golikipa ambaye yupo vizuri. Kwa upande wa mwalimu Robertinho anasema kwamba anamwamini sana kwa upande wa Beno Kakolanya, anaamini kwamba atatoa kile ambacho alichonacho na mashabiki watafurahi. Kwa upande wa beki wa pembeni kulia ni Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji ambaye yupo kwenye uimara pia na ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Wakati huo beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe JR almaarufu Shabalala. Tunafahamu uwezo wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu. Ni beki ambaye ana kila kitu, ni beki ambaye ana utulivu, ni beki ambaye wana Simba wanamfurahia miaka yote. Kwa hiyo atakuwepo moja kwa moja kwenye eneo hilo. Wakati huo mabeki wa katikati Joash Onyango kwenye 1 na 2 kama kawaida yupo kwenye kikosi. Kwa upande wa mwalimu Robertinho anajua nini haswa ambacho Joash Onyango huwa anakitoa, na ndiyo maana imekuwa ni ngumu kuweza kumweka nje kwenye mechi kubwa kama hii ya dabi. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu anaamini kwamba kuna kitu ambacho atakipata. Wakati huo Henock Inonga Mkongoman yupo kwenye eneo na bato lake la yeye na Mayele ni bato ambalo linasubiriwa kweli kweli, hasa kutokana na namna ambavyo Inonga amekuwa na mdhibiti Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Hao ni walinzi ambao wataanza kwenye mechi hapo baadaye, lakini pia kwenye upande wa viungo wa katikati Mzamiru Yasin, kiungo punda, jina halikukuja tu bali ni kutokana na kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya ndani ya klabu ya Simba. Ni kiungo mwenye uimara, ni kiungo mwenye vitu vingi. Kwa sasa ameboresha vitu vingi hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Wakati huo kwenye kiungo hapo hapo hatakuwa peke yake, atasaidiana na Sadio Kanouté ambaye amerejea na anaonekana yuko shwari kwenye mchezo. Kwa hiyo tunajua tu kwamba namna ambavyo atacheza na namna ambavyo ataweka utulivu, ni mechi ambayo tunaona tu kwamba Simba kuna kitu atakitafuta. Kwenye eneo la kiungo cha juu Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza tunafahamu uwezo wake, tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa akiweka utulivu. Ni mchezaji ambaye kwa upande wa Simba wanaamini kwamba kuna kitu ambacho atakitoa. Wakati huo Clatous Chota Chama atakuwa akitokea kwenye eneo la winga ya pembeni kushoto. Hii Itakuwa inamfanya pia aonekane katikati kwa mara nyingine, hasa kutokana na aina ya mfumo ambao mwalimu Robertinho amekuja nao. Wakati huo Kibu Denis atatokea kwenye upande wa winga ya kulia. Tunafahamu ni kipenzi cha mwalimu Robertinho. Mwalimu Robertinho anapenda kile ambacho Kibu Denis anakitoa kwa upande wake. Kwa hiyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo. Eneo la ushambuliaji, Jean Oto Baleke ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya msimu huu tangu ametua ndani ya klabu ya Simba, kwenye kila mechi anaonyesha kile ambacho wanasimba wanakuwa wanakitarajia. Kwa sasa tunasema kwamba yule mshambuliaji ambaye alikuwa anamhitaji Simba sasa yupo ndani ya klabu ambaye ni Jean Oto Baleke, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mechi hapo baadaye. Nikuulize tu, je, kwa kikosi hiki Simba atatoboa mbele ya Yanga au mambo yanaweza kuwa magumu kwa upande wake? Toa maoni yako hapo chini na mimi nitayapitia.